I got myself, I was born in the street, I got myself in the street. So nilijipata kwa street nikiwa young at the age of 8 years. So nilijipata nikiwa mzazi wangu, mother alikuwa, my mother was a hawker, she was a hawker. And then my dad, I can't tell the job he was doing by then, lakini alikuwa tu. So kenye ilinichangia niende kwa street, tunaona sasa my mom yeye ndio anatushughulikia, mzae ni wa. So at the age of 8 nilijipata niko kwa street. And nilikuwa mi nimezaliwa hapo Kiamaiko Mathare. So through the environmental factors na social factors zilinifanya nihepe home na nikajipata mi niko tao. So the place where I was sleeping, that is my home, ilikuwa hapo skate park. Sijui kama watu wengi wanajua hapo skate park. Hapo karibu na next to the Ministry of Education opposite. So hapo ndio skate park. So my first arrest ilikuja juu mimi nimecircumcise kwa street. I was circumcised in the street. So arrest yangu ya kwanza ilikuwa ndio wakati nimetoka kutairi, that is circumcision. So after hapo nimejipata ndo nimemaliza siku kama 3. Arrest yangu ya kwanza ilikuwa ni hiyo, hata sija recover, sikuwa nimepona fiti. So ya kwanza ni hiyo harassment, ile harassment yenye nilipatana nayo. Unaona mimi ni mgonjwa, sijapona, ndio hiyo na sasa niko young, unaona. So mtu mwenye anani harass, tuseme ni budangu, he or she is my parent, the one who was harassing me. So at that younger age, so kitu nilikuwa na experience ni harassment. So when nilipelekwa police station Central through your harassment, ya kwanza nikachukuliwa, nikaambiwa uko na wazazi? Yeah, do you have parents? Yes. So at that age niko 10 years, nimekuwa bingu, unaona? Nimeenda home nimeoneshana yeye huyu ndio madhangu nini nini. So my mother juu ile kumsumbua nikiwa kwa street, so when nilipelekwa juvenile court, my mother was the first one to sema, ah, kama nikula kichwa kasonge kakisonga. So after hapo nikapelekwa approved nikakaa like 3 months hivi 4 months, huyo mimi tena nikatoroka tena nikarudi tu tao juu ile ndo ilikuwa base yangu. So after then tena juu ile maisha ya street ilikuwa ishaniingia, ai tena mimi nikakaa nikaona nimerudishwa huku. I was rearrested again and then taken to approved. So after that nikaona huku you have to be a good example ukiwa umerudishwa approved. So sikugoja tena hiyo kichapo, nikahepa tena nikarudi street. So by then, so hiyo madhangu tu ako tao hoka hoka hoka, lakini ajui, anasikia yeye kijana alitoka approved ako tao, lakini anipati. So after hapo juu nikiwa hapo class 1 2 3 nilikuwa mwerevu kidogo, so approved when nilipelekwa class 4 sikusoma. I didn't study class 4. So because I was bright, even if I was in the street, I was a little bit brighter. So by then, kutoka hapo class 5, because I was still sniffing glue. I was sniffing glue kutoka kitambo. Hiyo ni maisha ya street nilikuwa nayo. So nikiwa hapo class 5, sa kabla nitoke kwa street at that time nikiwa class 5, bahati ya Mwenyezi Mungu nikapata mtu amenishikilia mkono, sponsor.
Lakini juu nilikuwa kichwa ngumu, primary nilipelekwa Marsabit. I was taken to Marsabit Primary. Then nikakaa mwaka mzima huko without coming home. So imagine one year mzazi anaona we, hey, kwani mtoto wangu alisha tupwa huko kwa kichaka. So by class 5 nikang'ang'ana nikang'ang'ana, still I was still sniffing glue. So by bahati mzuri huyo sponsor akanichukua nikapelekwa secondary. So I stopped sniffing glue when I was in form 2. Baada ya kuona hey, hii maisha na hii gum hii itanipoteza kabisa. So siona bado wazazi hawana ule uwezo, ni juu ya sponsor ndo nilikuwa at least alinisaidia, unaona. So after form 2 I stopped sniffing glue. So nikang'ang'ana nikang'ang'ana juu nimepata hiyo usaidizi, lakini when I finished form 4, but this time when I was at high school sijaiona from form 1 to form 4 I didn't sijai visitiwa, I didn't have any visit to the school. My parents ajai juu hatoi do, mzazi si anasaidiwa kulipa shule, so yeye hakuna do, hata ashughuliki na mtoto wake anasomea wapi, anafanyaje, juu kila kitu ni ya bure, unaona, yeye hakuna do anatoa. So ilikuwa ni mimi na God, nikang'ang'ana nikamaliza form 4, lakini bado maisha ya street iko imenitoka. Juu ile wazazi hawana support walikuwa wananipatia, ilibidi mi mwenyewe after kumaliza high school ilibidi nikuwe peddler wa bhang. I was selling bhang after finishing form 4 because I didn't have any support. So tena nimeingia tena kwa story ingine tena, nimerudi mtaa, kuna support ya wazazi. Ule sponsor amesema we yako imetosha, juu ushafika form 4 au pengine sasa ni mimi na society tena. So by then nikiuza bangi tena nikashikwa tena. So by that time nimearestiwa, nimepelekwa police station. Sasa hapa inakuwa juu kona do corruption tena imeingia hapo, juu sitaki kwenda jela. So by that time I corrupted the officers, I give them 5,000, but the game, unajua mchezo ya makarau ni ile ile. So after kumpatia ile thao tano tena, after one week tena, he sent his friend again. Tena ndo tena mimi nashindwa tena rada ni gani tena? Kumbe ule arifu yake ameniongozania tena. So it was a cat and mouse game, mchezo ya paka na panya, unaona? So hiyo sasa nimeshikwa juu ya story ya bhang. Sasa kidogo tena nikaona ama makarao tena huku mtaa tunasumbuana nao tena sana. So I came back to the street. Si mimi nilikuwa street kutoka kitambo tena. Si nimerudi tena tao saa Kanairo. I was that bad that nikiona chain yako, chain ya dhahabu, I was that bad. Nilikuwa naenda nayo, hiyo sio tafadhali. I was that bad jo, mara ya mwisho mi nikishikwa, when I was arrested, I took a chain cause ilikuwa ni kwa nitao nimepigwa na mob justice. Mi niko na this evidence juu niko nayo ni chain, I have to swallow it. So mi nilimeza. Juu sasa ndio kusikuwe na evidence. So I swallowed the chain. Then when I went to industry area, I just look on checking it. Hey, iko wapi imekam? When I go to the washrooms, I just look at it. Hey, imekam bado. So When I was at jail, that was my asset. So wakati niliona haya ndio hii burungo niko nayo. So hapo ndo nilijua hii ndo itanitoa. Unaona hasa, but that time hiyo ndo ilikuwa mwisho yangu ya crime. Juu niliona hasa nimekam ni 2014, nimepata family, niko na mtoi. So niko na hii maisha ya masanse na nini na nini iwezi kwangu. So 2014 nikakaa venye nilitoka jela, nikakaa nika form group. Tulikuwa, we were 55 members when we formed the group, but I had one thing in me. I told the members which we were with them that hapa hivi crime, ukiwa kwa crime, au yuko kwa hii group, because I have experienced it. So I told them, if you are involved in crime, you are not in this group. So that is when after 2015 hivi, we met with Undugu, and then there's one thing which Undugu gave us. We had visit exchange, we had capacity building. So when we were with Undugu, they gave us a grant of 3,000 shillings. So tukiwa nao mamemba wangu, we were hawking sweets, Thika Road. So tulikuwa tuna hawk sweet tukiwa Thika Road. So we were doing table banking. There's one thing which we call, they introduced to us, it is called Village Saving and Loaning Association, VSLA. So we do table banking and then we lend among us. So it was not an easy task as the leader of the group. I have two groups. I'm the chairman and also a youth leader in my community. So when they brought us the VSLA, we have done it several times. The first one we went through, we have been trying it, tunajaribu, because the group which I lead, all of them are reformists. You see? So ni mavichwa ngumu, unaona? So ni watu lazima ukae pia wewe ukuwe tu kichwa ngumu nao, unaona? Because this book, hii ndio weapon yangu. It is a saving book. Hata nikiwaonesha, for now like 23rd mwezi wa saba 2026, it was last week. So ukiangalia kulingana na venye tumeng'ang'ana na hiyo VSLA, hata savings zetu ukiangalia, sasa we have almost like 100,000 in the account, but I am the pioneer. And so by that, jua sasa hii ndio weapon yenye kwa maisha yetu, hii ndio kitu tunafightingi nayo, VSLA. Juu ya Undugu, kama si hatungefika hapa. Asanteni.